Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni taarifa fupi ya utiaji saini ya mikataba miwili. Mheshimiwa Rais, leo tunakutana katika hafla fupi ya utiliaji saini ya mikataba miwili kama nilivyosema mwanzo, mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 4 Tabora Isaka, lakini pia Mheshimiwa Rais tutasaini mkataba wa mafunzo kwa vitendo kati ya TRC na Korea Railway, yani shirika la reli la Korea. Tukio la leo Mheshimiwa Rais inafanya vipande vyote sasa vitano kwa maana ya kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza vina wakandarasi, kwa maana ya fezi ya kwanza. Mheshimiwa Rais, wakati unalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021, uliahidi kuendelea na kukamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora na kuanza ujenzi wa vipande vingine kikiwemo kipande cha Mwanza Isaka, Makutupora Tabora, Tabora Isaka. Na leo Mheshimiwa Rais tunashuhudia ahadi yako ikikamilika. Mheshimiwa Rais, nataka nirudie hapa, sijui kama nielewa. Wakati unalihutubia Bunge Mheshimiwa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Aprili mwaka 2021, uliahidi kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora, kwa maana ya Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, na kuanza ujenzi wa vipande vingine kikiwemo Mwanza Isaka loti kipande cha 5, Makutupora Tabora kipande cha 3, Tabora Isaka kipande cha 4. Na leo tunashuhudia ahadi yako Mheshimiwa Rais ikikamilika. Mheshimiwa Rais, uliahidi pia kuanza ujenzi wa reli ya awamu ya pili yenye jumla ya kilomita 1010 kwa maana ya kipande cha Tabora Kigoma kilomita 411, Uvinza hadi Kitega Burundi kupitia machimbo ya nikeli Msongati Burundi kilomita 282 na baadaye kuendelea na vipande vingine. Mheshimiwa Rais, naomba kutoa taarifa kuwa tayari utekelezaji wake unaendelea kwa manunuzi ya mkandarasi wa kipande cha Tabora hadi Kigoma. Nimependa kurudia tena kwamba Tabora Kigoma bado tuko kwenye manunuzi, hatua za manunuzi, na sivyo ambavyo inazungumzwa kwa kwenye mtandao. Aidha, mnamo tarehe 28 Mheshimiwa Rais Januari 2021, serikali ya Tanzania na Burundi zilisaini mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa reli ya Uvinza hadi Kitega
Aya, kakake kukubata e mwana kana mwana.
International quality.
kwa maana ya Burundi kupitia Msongati, na tayari utekelezaji wake umeanza kwa kutangaza zabuni ya mhandisi msimamizi consultant, lakini vile maandalizi ya kutangaza zabuni ya mkandarasi ya ujenzi reli.
Wanaona haya leo, haya, wanaona haya leo, haya, wanaona haya, haya, wanaona haya, haya. Eti hawatekuamini leo uko na mimi tena tuko nyumbani, bado hawaamini, hawatekuamini leo uko na mimi tena tuko nyumbani, bado hawaamini, hawaamini uko na mimi leo, sababu ya swaga za video leo, hawaamini uko na mimi leo, sababu ya swaga za video leo.
Na kwa upande mwingine Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kutoka wenzetu wa Burundi na DRC Congo, tayari tunapozungumza sasa hivi walishatangaza kuja Central Corridor, kwa maana ya kuanza zile kazi kwa maana ya reli ya kutoka Kitega inaenda Uvira, inaenda Uvira, inaenda Kitega, na utekelezaji wake unaendelea kwa kasi sana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana sana kwa namna ambavyo umeendelea kutupatia fedha za utekelezaji wa reli hii, na mpaka sasa hatuna changamoto yoyote ya malipo kwa wakandarasi, zungumza wakandarasi wanaotekeleza mradi huu.
Wanaona haya leo, haya, wanaona haya leo, haya, wanaona haya, haya, wanaona haya, haya.
Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais, wakandarasi ambao wako hapa wanafanya kazi kwa pesa ambazo tumewalipa mpaka sasa.
Wanasema we si mzuri, who's date na mimi, eti mimi muhuni, shamtesa fulani.
Mheshimiwa Rais, thamani ya
Wanasema we si mzuri, who's date na mimi, eti mimi muhuni, shamtesa fulani.
uwekezaji wa ujenzi wa reli hii kwa maana ya kwamba utiaji wa saini ya leo utafikia takribani bilioni 16.7 kwa awamu ya kwanza, kwa maana ya Dar es Salaam Tabora, Na serikali hadi sasa, Mheshimiwa Rais, imelipa malipo yenye jumla ya thamani ya shilingi trilioni 6.4.
Hawaamini uko na mimi leo, sababu ya swaga za video leo. Hawaamini uko na mimi leo, Sababu ya swaga za video leo. Wanaona haya leo, haya, wanaona haya leo, haya, wanaona haya, haya, wanaona haya, yeah.
Malipo ya kazi yote inayotekelezwa na kuhakikiwa kwa ubora wake. Kwa Mheshimiwa Rais, kama ulivyotaja hapo, mkandarasi anadai shilingi.
Haya. Baby baridi njoo nikumbatie, maneno yao hausisikie.
Mheshimiwa Rais, maendeleo na hatua iliyofikia ningependa kuzungumzia kidogo kabla sijafikia katika shughuli ya leo. Maendeleo ya hatua iliyofikia ya ujenzi kwa vipande vitano kwa maana ifuatavyo ni kama ifuatavyo, kwa maana ya kilomita 1219 kwa njia kuu. Kwa maana ya kipande cha kwanza, Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona kwenye video, tunaendelea na testing, majaribio ya mifumo mbalimbali. Na jana juzi tuliweza kuanza kupitisha train, nafikiri umeiona kwenye video. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana. Lakini vile vile kwa sasa hivi sehemu kubwa ambayo imebakia ni ujenzi wa kutoka Ilala kuingia bandarini. Na wenyewe ujenzi huo, Mheshimiwa Rais, ninapozungumza ulishaanza tayari na tunaendelea vizuri sana. Kuna ujenzi wa uzio tulishamaliza sehemu kubwa kwa maana ya upande mmoja, tunaendelea na upande mwingine. Kutokana na spidi ya hii reli hatuwezi kuruhusu mtu kupita juu ya reli au ndugu zangu kuswaga ng'ombe pale juu. Kwa maana ya spidi hii, maana yake ni kwamba ukiona treni baada ya hapo iko kwako. Kwa hiyo hicho kitu tunajaribu kufence, lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia kwamba kuna wenzetu ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kichungaji, kilimo, kwa hiyo tumewatengenezea njia hizo, wanapita chini au wanapita juu ya reli. Kwa hiyo hakuna mwingiliano kati ya reli na shughuli za binadamu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema mwanzo, kwa maana ya kwamba kipande hiki cha kwanza sasa, phase ya kwanza ambayo ina vipande vitano imeshaisha. Na mpaka sasa hivi tukitaka kuzungumzia kwa maana ya average gharama kwa ujumla katika average, kwa sababu tunaangalia average kwa maana ya kwamba ukicompare na au ukiangalia ukijaribu kuangalia na duniani standard ikoje, lakini vile vile wenzetu wamefanyeje. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kwamba gharama kwa dola, kwa sababu mkataba wetu katika dola ni bilioni 7.23.273. Inafanya kwamba average yake ukijumuisha na kodi ni milioni 4.6 kwa kilomita moja. Lakini ukitoa kodi, najua wahasibu wenzangu wako hapa kwamba kodi sio sehemu ya gharama. Ukitoa kodi, average yetu au uwiano wetu ni milioni 3.9 kwa kilomita moja. Mheshimiwa Rais, huko duniani kilomita moja inajengwa takriban milioni 4. Kwa maana nyingine ni kwamba katika average yetu hii tulionayo tuko even chini ya average ya duniani kote. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Rais ambalo la kuzungumza ni kwamba ukiangalia katika nchi ambazo zimetuzunguka na nchi zingine ambazo tuliweza kutembelea, the lowest nchi ambayo ilikuwa inajenga ilikuwa ni 6.2, yani milioni 6.2 milioni kwa kilomita moja. Kwa maana nyingine kwamba bei zetu hizi Mheshimiwa Rais tunajitahidi sana kutimiza maagizo yako ya kusema kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba kuna value for money kwa kila tunachokifanya katika ujenzi wetu. Mheshimiwa Rais, kwa kipande cha pili kama kilichoonyeshwa kiko asilimia 87 na chenyewe tunaendelea vizuri sana. Kipande cha tatu tuko kwenye hatua ya mobilization kwa maana wakandarasi tayari wako site. Kwa hiyo kina ujenzi unaendelea wa makambi, lakini vile vile kufanya usanifu kwa sababu mkataba wetu na usanifu na ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kipande cha nne ndio tutakao kutia saini leo, utashuhudia utiaji wa saini yake. Na kipande cha tano tuko asilimia 8.34 na ujenzi wako unaendelea vizuri sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, serikali vile vile inajenga mifumo ya umeme kwa maana transmission line, yani kupitisha umeme wa msongo mkubwa wa kilowati 220. Kwa maana ya loti ya kwanza au kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kimekamilika asilimia 100. Na kipande cha pili cha kutoka Morogoro Makutupora kimekamilika kwa asilimia 90 na chenyewe tunaendelea vizuri sana.
Tunategemea ujenzi huu kwa maana ya kipande cha pili mpaka mwaka kesho mwezi wa pili, kwa mujibu wa mkataba tutakuwa tumeshakamilisha, na tuna imani kwamba hata ujenzi wa umeme na wenyewe utakuwa umeshakamilika. Mheshimiwa Rais, vile vile tuna manunuzi, tumefanya manunuzi mbalimbali ya maana ya vitendea kazi vipya ambavyo tumenunua treni za tumenunua mabehewa ya mizigo 1430 kutoka China. Tumenunua treni vichwa vya umeme vipya 17 kutoka South Korea, mabehewa ya abiria 59 kutoka South Korea, na kuna seti za EMU 10 ambazo zina mabehewa 80 kutoka South Korea. Na hizi Mheshimiwa Rais, tunategemea kwamba zingine zitaanza kuingia mwishoni mwaka huu, lakini nyingi zitaingia mwaka kesho mwishoni na mwaka 2024. Na ndio maana ilikuwa ni lazima tuwe na kitu cha kuanza nacho kwa maana ya uendeshaji wa awali. Mheshimiwa Rais, kipande tunachosaini kwa muda ujao ni kipande cha 4 kama nilivyotaja hapo juu, ambao kitakuwa na kilomita 168, lakini kwa maana ya kwamba njia ya kupishania kilomita 130 na 38 kwa ajili njia ya kupishania. Katika reli tuna kitu kinaitwa njia za kupishania. Thamani ya mkataba, Mheshimiwa Rais, ambao tunasaini leo itakuwa dola milioni 900.1 pesa ya Kimarekani, lakini kwa maana na hii inajumuisha kodi, lakini kwa maana ya pesa ya Kitanzania itakuwa ni trilioni 2.094. Na Mheshimiwa Rais, mkataba huu tunaosaini utakuwa miezi 42 ikijumuisha pamoja na majaribio. Kwa katika miezi 42 mle ndani kuna miezi 6 kwa ajili ya majaribio. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais, kama tulivyosema awali, tutasaini mkataba na wenzetu wa Korea Railway, Korea Railway kwa ajili ya capacity building, yani katika kusaidia uendeshaji. Mheshimiwa Rais, labda nielezee kidogo hapa. Tutakao kuwa tunaendesha ni sisi wa Tanzania kwa maana ya TRC. Lakini kwa kuhakikisha kwamba treni hii na uwekezaji mkubwa huu tuliowekeza, hakuna kitu ambacho kinaenda kinyume na matarajio yako Mheshimiwa Rais, lakini vivyo na matarajio ya wananchi. Tuliamua kutafuta shirika la reli ambalo ni bora zaidi kuliko hata sisi, ili wakati tutakuanza uendeshaji, maana yake kwamba kama tutakuwa kwenye control kila sehemu ya uendeshaji kutakuwepo na mainjinia au wafanyakazi ambao tayari wana uzoefu. Kwa wenzetu baada ya kushindanisha, wenzetu wa Korea Railway walipata hiyo kazi. Kwa maana nyingine, kwa kwenye maintenance tutakuwa na maengineer behind, kwenye signaling tutakuwa na maengineer behind, kwenye operation tutakuwa na maengineer behind, kwenye control tutakuwa na maengineer behind, kwa kila sehemu ya uendeshaji kwa miaka 3. Na hiyo ni kwa sababu treni yetu, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni high tech, yani itakuwa inaendeshwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Ni lazima sisi tuwe na tahadhari ya kuhakikisha kwamba uwekezaji huu mkubwa unakuwa na tija kwa kujengea uwezo watu wetu hapa ndani, lakini vivile wengine wataenda nje ya nchi. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkataba huu unaotekelezwa kama mikataba mingine inayoendelea ni sanifu na kujenga kwa maana ya lump sum contract. Na Mheshimiwa Rais, hapo tarehe 28 mwaka jana nilielezea maana ya lump sum contract. Mkataba ambao tunaingia haina athari ya mabadiliko yoyote yanayojitokeza kwa maana ya mabadiliko ya bei ya vitu. Kwa mfano, bei ya mafuta ikibadilika, bei ya simenti ikibadilika, bei ya chuma ikibadilika. Na hiyo, Mheshimiwa Rais, ina maana moja kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano mkataba loti yetu ya kipande cha kwanza ambacho tutakiwa kumalizia sasa hivi, tungekuwa tumesaini mikataba ile ya kawaida kwamba ikitokea mabadiliko tunabadilisha. Tulitakiwa mpaka sasa hivi kwa maana ya kipande cha kwanza serikali imelipa dola milioni 357.8 ambayo ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo tungekuwa na variation au mabadiliko ya asilimia 40. Kipande cha pili mpaka sasa hivi tulitakiwa tumeshalipa kwa maana mpaka Mei Mpaka Mei, mwisho Mei mwaka 2022 tulitakiwa tumeshalipa milioni 500 dola hizo milioni 574.3. Na kipande hata hiki ambacho kimeanza sasa hivi kutokana na mabadiliko, vita nini, vitu vingi vipanda bei sana, itakiwa mpaka sasa hivi mwezi wa tano tumeshalipa dola milioni 311.7 kama variation. Maana yake ni kwamba mpaka kwa vipande vyote vitatu ambavyo vinaendelea katika ujenzi, kipande cha kwanza, cha pili na cha tano, tulitakuwa tumeshalipa dola bilioni 1.252 ambao sawa sawa Mheshimiwa Rais na trilioni 2.9. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunapozungumza kwamba tumefix contract yetu, hiyo ndio maana yake. Lakini Mheshimiwa Rais, vile nataka nizungumze kitu kingine hapa. Mheshimiwa Rais, mkataba huu tunaosaini leo ulitakiwa usainiwe pamoja na kipande cha tatu. Na Mheshimiwa Rais, nafikiri tulitoa taarifa hatukuweza kusaini wakati huo kwa sababu bei ambazo wakandarasi walikuja nazo hatukubaliana nazo. Kwa ajili ya kunegotiate, tukanegotiate mpaka tukafikia hapo. Kwa maana ya kwamba wakati bei ambazo walikuja nazo mara ya kwanza ilikuwa zaidi ya kulikuwepo na sisi upande wetu tuliona ziko zaidi ya milioni 112.8. Na baada ya kunegotiate walikubali kurudisha, na ndio maana tumekuja kusaini mkataba huu. Kwa hiyo nazungumza hili Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna kufikiri kwamba tunaposema tunaenda single source maana yake ni give away, kwamba mtu tu anakuja anapewa basi. Si hivyo. Na hapo Mheshimiwa Rais kuna statistics zingine nataka nizungumze, kwa sababu ni vizuri unapopata nafasi kama hii kuelimishana ili tuwe kwenye peji moja. Mwaka 2016-17 hii tenda ambayo tunasaini leo tuliitangaza open, tukatangaza kwenye international magazine. Wakandarasi waliojitokeza, the lowest Mheshimiwa Rais alikuwa na bilioni 1.4, bilioni 1.499 2016-17. Nisingependa kutaja jina wakandarasi hao, lakini hiyo ndio tuliyopata competitive kama inavyozungumzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, na hiyo ilikuwa ni basic price kabla ya kodi. Lakini Mheshimiwa Rais, tulipo negotiate huu mkataba kwa single source tumepata dola milioni 712.8 kwa maana ya base price kabla ya kodi. Maana yake kuna tofauti ya ile ambayo ilikuwa ni ya competitive ya dola milioni 786 ambayo unazungumzia karibu trilioni 2 point labda point 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi watendaji tunapopata nafasi kama hizi lazima tuzungumze, kwa sababu kuna upotoshaji mkubwa sana kwamba kila linapofanyika tumeenda kwa single source inakuwa ni hivi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, labda ni kitu kingine ni kwamba bahati nzuri mimi nimekuwepo katika hii nafasi tangia tumeanza ujenzi. Loti ya kwanza tulipoitisha alijitokeza mtu mmoja na tukaenda naye, tukakaa chini tukanegotiate, tukapata price nzuri, tukaenda naye. Loti ya pili, kipande cha pili ilikuwa hivyo hivyo, tukapata mkandarasi mmoja akajitokeza, tukaenda naye, tukakaa chini tukanegotiate. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafikiri kwamba ni vema ninapopata nafasi kama hizi kuelezea wananchi kwamba yale ambayo nazungumza sana kwenye mitandao, sasa tunakuwa wataalamu wengi, ni vema tukaiweka katika utaratibu mzuri wa kueleweka. Mheshimiwa Rais, kipande hiki kitakuwa na vituo vya abiria, mizigo na mizigo, kwa maana tutakuwa na vituo viwili cha Zubuka na najua Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora na Shinyanga wako hapa, lakini tutakuwa na kituo kingine cha Bukene. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, katika kipande hiki tunachosaini tutajenga chuo kizuri sana pale Tabora, chuo kikubwa cha kufundishia watu wetu, na tutakuwa na kituo kikubwa sana, cha mizigo pale Tabora, kwa sababu pale Tabora ndio treni zote zinakutana, kwa lazima tufanye hivyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tutakuwa na karakana kwa ajili ya matengenezo ya treni zetu pale Tabora. Mheshimiwa Rais, miradi inayoendelea mpaka sasa tuna jumla ya ajira zaidi ya watu 16,000 wanafanya kazi, zimetolewa kwa watu mbalimbali, lakini vile vile kwa maana ya mchango mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais, Kwa watu ambao wanafanya kazi wamelipwa zaidi ya bilioni pesa za Kitanzania bilioni 244, 24, na zabuni ambazo zimetolewa kwa wakandarasi mbalimbali zaidi ya trilioni 1.776 zimetolewa kwa wazabuni na wakandarasi na wazabuni wapatao 1663. Mheshimiwa Rais, sisi watendaji wako tunaendelea kusimamia na kuhakikisha tunatimiza lengo lako la kuhakikisha ujenzi wa miundombinu hii unatekelezwa kwa viwango na thamani ya fedha. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Rais.